Sasa tunakaribia Fundo. Ndogo sana.
Kama ilivyo kawaida, tumeendelea kupitia na kutembelea vituo vya uandikishaji mbalimbali na tumeweza kutembelea vituo 9, ikiwa ni pamoja na Gando, kisiwa cha Gando, kufika kuona shughuli za uandikishaji zinavyoendelea. Jambo la kufurahisha ni kwamba katika vituo vyote tulivyokagua kumekuwa na kiwango cha juu cha mashirikiano kati ya watendaji wa tume pamoja na mawakala wa vyama pamoja na Mheshimiwa Sheha. Kadri tulivyokuwa tukitembelea hivyo vituo, maelezo ya kina yalikuwa yakitolewa yakiashiria kwamba hakuna changamoto ambazo zimewakwaza watendaji na mawakala pia. Utaratibu ni ule ule wa kawaida. Wale ambao pengine wana matatizo ya madole, matatizo hayo yamekuwa yakipatiwa ufumbuzi kwa mujibu wa mawakala na watendaji wetu wa tume, na hakukuwa na viporo vya watu ambao wamefika kituoni na wakakosa huduma ya kuandikishwa. Hivyo basi, kwa kuwa bado tunayo siku moja ya uandikishaji katika wilaya ya Wete, tutoe wito kwa wananchi wale ambao bado hawajajitokeza kwenda kujiandikisha na wanazo sifa za kuandikishwa, basi wajihimu leo hii kwa muda uliosalia, na kesho wapate wasaa. Ikiwa hawatowahi leo, kesho bado siku tunayo ya uandikishaji unaendelea. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi kutumia fursa hii ya kujiandikisha ili wajiandae na kupiga kura katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwishoni mwa mwaka huu. Ikiwemo kisiwa cha Fundo.